Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 4 ya mwezi wa 12 mwaka 2024, siku nzuri kabisa, siku ya Jumatano. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania ilivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kumbe nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Toka Zamani TV, Instagram ni Toka Zamani TV, X au Twitter hapo zamani ni Toka Zamani TV, TikTok ni Toka Zamani TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Gazeti Habari Leo katika ukurasa wake mbele limeandika kwa heri Ndungulile, Majaliwa waongoza mamia kumzika jimboni kwake, wanaotabiriwa kuweza kumrithi WHO watajwa. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika TRA ya kusanya trilioni 12.3 miezi mitano, DP World yapaisha mapato TRA bandarini Dar. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Biteko tutawalinda wenye ulemavu, habari katika ukurasa wa tatu. Serikali yapata mwarobaini migogoro ya ardhi, habari katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika mama amchoma mwanawe kwa petroli kisa 800, habari katika ukurasa wa 4. Lori la UA7 likigonga magari mawili ya abiria, habari katika ukurasa wa 7. Baba ajinyonga baada ya kumjeruhi binti, habari katika ukurasa wa 20. Veta yabuni dawa kukabili UTI fungus, habari katika ukurasa wa 8. Serikali itaka udhibiti uhalifu wa kimataifa, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni bei ya nyama yazidi kupaa, sasa ni maumivu. Kilo sasa yauzwa kwa shilingi 12,000 kutoka shilingi 10,000. Wafanyabiashara kutoka nje watajwa, wauzaji wakieleza sababu unafuu kusubiriwa hadi mwakani. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika shilingi milioni 2.6 bei ambayo ng'ombe mwenye uzito wa kilo 200 anauzwa kwa sasa. Mwaka 2023 mwezi kama huu bei ilikuwa ni shilingi milioni 2.09. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4. Gazeti limeandika 7 wafa ajalini, polisi watangaza vita na madereva. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Habari picha ikionyesha wananchi wakitazama mabaki ya gari lililogongwa na lori katika kijiji cha Kihanga, wilaya ya Karagwe, na kusababisha vifo vya watu 7 na wengine 9 kujeruhiwa mkoani Kagera jana. Nukuu ya Ramadhani Ng'anzi, kamanda ya kikosi cha usalama barabarani, anasema hatutajali askari wetu wamejificha au kuonekana. Tukiona mbinu ya kujificha inatupa matunda tutaitumia, au ya kuonekana itatupa matunda tutaitumia, au zote mbili. Hatutaki mtu atupangie tutumie mbinu gani. Lengo letu ni kudhibiti ajali za barabarani. Habari katika ukurasa wa 3. Gazeti hili limeandika Mzee Mwinyi Lowassa bado vilio vinasikika. Alhaji Ali Hassan Mwinyi na Edward Lowassa hawapo duniani, wametangulia mbele za haki, lakini yapo matukio yanayofanya jamii ya Watanzania kuona bado wanaishi, lakini kwa habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Baba mzazi aeleza mwenyekiti wa UVCCM alivyouawa Ichunya Mbeya. Kabla ya kuuawa mwenyekiti wa UVCCM tawi la Machinjioni Mbeya, Michael Kalinga alipigiwa simu na watu waliojitambulisha. Habari hii imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Nondo asimulia alivyotekwa damu, mateso aliyopitia. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumatano ya leo. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni serikali unyanyasaji wenye ulemavu. Basi Dr. Biteko asema wanaonyanyasa serikali itakula nao sahani moja. Mara C Waagizwa kusimamia mpango wa taifa wa haki na ustawi wenye ulemavu. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika lori la paramia Hais Costa na kuwa 7. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Chuo Marekani kutunuku daktari wa heshima wa Tanzania. Habari katika ukurasa wa 4. Kiongozi wa CCM auawa kwa mapanga Makongoros. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika bilioni 8.6 kusaidia wananchi nishati safi ya kupikia. Habari katika ukurasa wa 3. Mtaalamu wa shauri watafiti waendelee kujengewa uwezo. Habari katika ukurasa wa 3. UN, hali ya Gaza inatisha, ni janga kubwa. Habari katika ukurasa wa 19. Kupungua kasi maambukizi ya VVU kusiwafanye Watanzania wabweteke. Habari katika ukurasa wa 10 hadi ukurasa wa 11. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Nalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe katika ukurasa wake mbele limeandika Kariakoo yote sasa kufungwa kamera, zabuni za tangazwa, kipindi ambacho kuna timu inachunguza usalama wa majengo, wahalifu kitanzini. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti limeandika waziri abaini wimbi uvamizi maeneo ya huduma za kijamii. Habari katika ukurasa wa pili. Mawakili watakiwa kwenda kortini na nyaraka za kuthibitisha walikokuwa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5. Kisa waasi M23 DRC yaiburuza Rwanda kortini. Habari katika ukurasa wa 19. Nondo asimulia yaliyojiri alipotekwa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. TRA yapata mwarobaini wa pombe feki sokoni. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake mbele michezo limeandika Simba yatambia uzoefu mechi kafu. Habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Tulitazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mapato TRA yazidi kupaa, makusanyo yaongezeka, mafanikio yaonekana uwekezaji bandari Dar. Hadi mwisho Novemba shilingi trilioni 12.330 za kusanywa, lengo la vukwa. Habari katika ukurasa wa pili. Gazeti limeandika Dr. Ndugulile azikwa. Habari katika ukurasa wa 17. Majali waeleza faida za mifumo utoaji haki. Habari katika ukurasa wa pili. Askari washikiliwa wakidaiwa kuua mtoto wa miaka 4. Habari katika ukurasa wa 3. Gazeti limeandika ajali ya magari matatu yaua watu 7, 9 wajeruhiwa. Habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika shilingi bilioni 9 zatengwa kukarabati majengo Zanzibar. Habari katika ukurasa wa 3. Serikali kugharamia bilioni 8.6 huduma ya nishati safi vijijini. Habari katika ukurasa wa 8. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako some kwa undani zaidi. Nalo gazeti wa Machinga lenyewe limeandika Generation Samia yaibuka na kishindo kuwaunganisha vijana na kuzifikia fursa za maendeleo nchini, yazinduliwa kwa staili ya aina yake jijini Dodoma. Habari katika ukurasa wa 4. Mkutano wa kikanda matumizi bora nishati waanza Arusha. Dr. Mataragio asema matumizi bora ya nishati yanalenga kupunguza uzalishaji wa hewa ukaa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. NMB yatoa zawadi kwa wanafunzi bora masomo ya biashara UDSM. Habari katika ukurasa wa 3. Wataalamu SMZ na SJMT wabainisha uzoefu sekta ya ujenzi. Dr. Msonde. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti lenyewe limeandika Yanga yaruka mtego Algeria. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Ijayo ni MC Alger dhidi ya Yanga, mchezo utapigwa Jumamosi Desemba 7. Gazeti hili limeandika hapa Faisal pale au habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Mchezo ujao wa Simba ni dhidi ya Constantine kule Algeria, mchezo utapigwa Jumapili Desemba 8. JKT yanusa ubingwa BDL, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 8. Idi Pialali, pambano na Mfaume lilikuwa na maajabu, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 10 hadi ukurasa wa 11. Lakini pia gazeti hili limeandika ni Arsenal na Manchester United uwanja wa Emirates leo saa 5:15 usiku. Hii ni Premier League. Kadi nyingine za leo ni Newcastle dhidi ya Liverpool, mchezo utapigwa saa 4:30 usiku. Southampton watakipiga na Chelsea saa 4:30 usiku.
Aston Villa watakipiga dhidi ya Brighton saa 5:15 usiku. Top 5 Premier League, Liverpool ni ya kwanza, ya pili ni Arsenal, ya tatu ni Chelsea, ya nne ni Brighton, ya tano ni Manchester City. Lakini pia gazeti hili limeandika leo Jumatano ni Manchester City dhidi ya Nottingham saa 4:30 usiku Etihad. Mashabiki 53,000 watashuhudia mchezo huo. Lakini pia gazeti hili limeandika La Liga leo ni Bilbao dhidi ya Real Madrid saa 5 kamili usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa ndani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ukurasa wa nyuma wa gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari za michezo na burudani, umeandika Aucho MZIZE ndani, wawili waachwa, habari katika ukurasa za ndani za gazeti hili. Simba ifuata Constantine, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Karia awaza kubakisha kombe la CHAN, habari katika ukurasa za ndani za gazeti hili. Salah kuondoka Liverpool, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo. Habari Leo likiandika Mkenda aita jamii marathon Rombo, habari imeandikwa ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na gazeti hili nakamilisha dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante na kwaheri kwa sasa.